Wasifu wa mtu ni kitu muhimu sana, hususan pale mtu anapokuwa maarufu zaidi. Wafuasi wako wanapenda kujua vitu vingi sana kuhusiana na wewe. Wadau wanaokufuatilia pia wanakuwa na shauku ya kukufahamu kiundani zaidi. Tumekuwa na comments nyingi sana watu wakitaka kujua ni nani Alikiba kiundani zaidi. Lakini kuna tuzo zinatolewa miaka mingi mpaka sasa. Je, ana tuzo ngapi mpaka sasa? Alikiba ana utajiri wa namna gani? Ameoa? Je, ana watoto? Na maswali mengi kama hayo. Sasa kwa kuwa Hatua TV huwa tunajibu na kufanya kile ambacho mdau wetu anakihitaji, leo tumeukusanyia uhalisia wa Alikiba japo kwa uchache sana, maana huwezi ukajua mambo ya kila mtu kwa undani zaidi, lakini kwa yale yanayoonekana na yanayofahamika basi tumeukusanyia hapa. Tutakueleza Alikiba ni nani, alizaliwa wapi, utajiri wake ni kiasi gani, ana tuzo za namna gani na mambo gani ameyafanya katika karia yake. Je, alianza kufanya hiki anachokifanya sasa kuanzia mwaka gani? Pia utajua hapa hapa record alizozivunja. Lakini mbali na hiyo pia tutakujuza karia nyingine ama vitu vingine ambavyo vinafanyika nje ya muziki na vinafanywa na Alikiba. Kwa majina halisi anaitwa Ali Salehe Kiba na anafahamika zaidi kwa jina la kisanii kama vile Alikiba. Sasa kwa mambo mengi kuhusiana na huyu mtu, ungana nami sambamba katika hii video, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele itakayokufanya upate video zetu punde tu zinapowekwa hewani. Sasa kama nilivyokujuza, Alikiba anaitwa Ali Salehe Kiba na anafahamika zaidi kwa jina lake la kisanii ama la kisanaa kama Alikiba. Pia wengine humuita King Kiba, wafuasi wake pamoja na yeye mwenyewe, ambaye alizaliwa tarehe 26 Novemba mwaka 1986. Kwa alizaliwa mwezi wa 11 mwaka 86. Ni mwanamuziki wa Tanzania, mwimbaji na mtunzi wa nyimbo mbalimbali chini ya rebo yake ya Kings Music ambayo ndiyo iko nayo sasa. Lakini pia amewahi kufanya kazi na rebo ya Rockstar 4000 ambayo pia ilikuwa ni miongoni mwa wamiliki wa rebo hiyo. Ilikuwaje na kwa nini yuko mwenyewe? Ungana nami sambamba. Kwa ufupi tu anaitwa jina lake la kuzaliwa ni Ali Salehe Kiba na alizaliwa Novemba mwaka 1986, mwenye umri wa miaka mpaka sasa ni umri wa miaka 34. Asili yake ni Tanzania. Na aina ya muziki anaoufanya ni mchanganyiko, japo amebezi sana kwenye mambo mengi sana. Kazi yake kubwa ni mwimbaji, lakini pia ni mwanasoka. Wengi tunafahamu alikuwa signed under Coastal Union. Nitakuletea kiundani zaidi ilikuwaje na alifanya nini. Ana sauti kali pia na yuko active kuanzia miaka 2004. Studio alizowahi kufanya nazo kazi akiwa kama signed hapo ni Rockstar 4000 pamoja na Kings Music, na ameshirikiana na wasanii wengi sana pia akiwemo Aslay, Abdu Kiba, Christian Bella, Ommy Dimpoz, Emai, Pato Ranking, Abby Skills, Mr Blue na wengine kibao. Alikiba na vipaji vingi tofauti na wasanii wengine, na hivyo amejikita katika kutumikia vipaji hivyo mbalimbali kwa muda na wakati tofauti tofauti. Alikiba ni mtu ambaye ana schedule vizuri sana, anaandaa vema sana ratiba yake na anasema ana muda maalum wa kufanya mazoezi, lakini pia ana muda maalum wa kufanya vitu vingine nje ya muziki, na ndio maana aliweza kusajiliwa na Coastal Union kama mchezaji katika Vodacom Premier League kwa wakati huo katika msimu wa mwaka 2018 na 2019. Kiufupi zaidi, kabla sijakuchambulia kiundani, labda tugusie kidogo maisha ya Alikiba. Ni kwamba yeye alizaliwa na baba yake ambaye anaitwa Saleh Omari, Mungu amlaze mahali pema peponi, alishafariki, na mama yake Tombwe Njere ambaye yuko hai mpaka sasa. Yeye ni mtoto wa kwanza kuzaliwa kati ya watoto wanne kwenye familia hiyo, ambapo yeye anafuatiwa na kaka yake ama mdogo wake anaitwa Abdu Salehe Kiba ambaye pia ni mwanamuziki, naye pia wanacheza mpira. Lakini pia wana dada yao anaitwa Zabib Kiba ambaye huyu ni dada yao wa pekee, na mdogo wao wa mwisho wa kiume anaitwa Abu Kiba, huyu ni mdogo wao wa mwisho kabisa. Tangu ameanza karia yake amekuwa na mafanikio kidogo, ambapo mwaka 2011 alichaguliwa kama msanii bora wa kwanza Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda. Lakini pia mwaka 2015 ameshinda tuzo 5 za Kili Music Awards, enzi hizo zinatolewa Tanzania. Lakini pia tarehe 20 Mei mwaka 2016, kampuni ya kimataifa inayojishughulisha na muziki yani Sony Music pia Sony Music Entertainment pia ilitangaza kusaini naye mkataba wa kufanya naye kazi kama msanii ambaye wanaweza wakamsimamia. Kuna tuzo na mambo mengine mengi sana, lakini kabla ya hayo naomba nikujulishe sasa kiundani zaidi kutokana na mtandao ambao umejaribu kuandika wasifu mzima wa Alikiba kwa lugha ya Kimombo, lakini usiwaze kwa sababu tuko hapa kuhakikisha unaelewa kila kitu kinachomhusu kijana huyu. Ali Salehe Kiba alizaliwa 1986 kama nilivyokuambia, ilikuwa ni mwaka 1986, akijulikana vizuri kama Alikiba katika stage, na ni Mtanzania ambaye ni mwimbaji lakini pia ni mwandishi ama mtunzi wa nyimbo, lakini pia ni footballer. Anasema yeye anatokea maeneo ya pande tofauti tofauti za Tanzania kwa sababu anajulikana kama Mtanzania, na huyu ni mmiliki pia wa lebo yake inaitwa Kings Music Label, ambayo Alikiba pia aliachia albamu yake ya kwanza inayoitwa Cinderella na ilivunja rekodi kubwa sana, the best selling album in East Africa, in East African countries including Tanzania, Kenya and Uganda. Kwa mara baada ya kuachia albamu yake ya Cinderella ilivunja mipaka ya mauzo katika nchi za Afrika Mashariki ikihusisha Tanzania, Kenya na Uganda. Lakini pia he the best known of his songs Mwana Aje, Chekecha, Cheketua, Cinderella, Nakshi Nakshi Mrembo, Usiniseme, Dushelele, Single Boy with Lady Jaydee, lakini pia Mapenzi Yanalang Dunia na Makmuga. Kwamba hizi ni nyimbo ambazo anajulikana sana ni kama vitambulisho vya Alikiba. Lakini pia mbali na hiyo, pia aliwahi kushirikiana na R. Kelly pamoja na wanamuziki wengine wa Kiafrika katika project ya 18 Project ambayo ilifanyika mwaka 2000 na ya nyuma huko ambako alifanya miaka 2008 kule nadhani. Lakini mwaka 2017 aliteuliwa ama alichaguliwa kuwa kama kiongozi, like director of the Rockstar 4000, kama miongoni mwa wakurugenzi wa kampuni hiyo ya Rockstar 4000 ambayo ilikuwa inafanywa yeye pamoja na Seven. Alizaliwa maeneo ya Kigoma, mkoa wa Kigoma, japo wengine wanasema asili yake ni Iringa, wengine wanasema asili yake ni Kigoma. Hapa ndo kidogo pana mkanganyiko, lakini zote ziko ndani ya Tanzania, na majina mengine yanajulikana kama King Kiba. Mbali na muziki pia ni mwigizaji na ni director pia. Nyimbo nyingi tunaona hata za Kings Music huwa ana direct mwenyewe. Lakini pia ana watoto watano na ndugu zake kama nilivyokujuza ni Abdu Kiba, Zabibu Kiba na Abu Kiba. Hawa wote watoto wa kiume wanatumia majina ya A. Ina maana kwenye familia yao kuna A na Z pekee. Kuna A kwa watoto wa kiume na Z kwa mtoto wa kike ambaye yuko pekee. Music career yake anasema pia anajulikana kama Alikiba, origin yake ni Tanzania. Genres, aina ya muziki anaofanya, anafanya Afropop, anafanya R&B, anafanya Bongo Flava, lakini pia instrument ambazo anazitumia ni vocal, lakini pia ni pop. Pia label alizowahi kufanya nazo kazi ni Rockstar Music, kuna Kings Music, kuna Sony Music Entertainment. Amewahi kushirikiana na wasanii wakubwa kama vile R. Kelly, Sauti Sol, Nandy, Ommy Dimpoz, Willy Paul, Mwana FA na wasanii wengi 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 wakubwa. Mara baada ya kurudi, Alikiba amerudi katika ukimya wake kwa ngoma inaitwa Mwana na Cheketua ambazo aliziachia mwaka 2015, na hii ilishinda tuzo 5 hizi nyimbo, ikiwa ni kama Tanzanian Music Awards. Lakini pia alivunja rekodi hiyo ya Mkito.com kwa kuwa na downloads nyingi zaidi kwa nyimbo hizo mwaka 2015. Anasema Alikiba alivunja rekodi kubwa sana na Cinderella kama nilivyokujulisha, ambayo ilivunja mauzo ya album kwa mwaka 2008, na albamu ya pili inaitwa Ali K for Real ambayo aliiachia mwaka 2009, ambayo ilikuwa na mega hits kama vile Nakshi Nakshi Mrembo, Nichum na Usiniseme.
Lakini pia baadaye alikuwa endorsed na mobile phone telephone brand Airtel Africa, ambao hawa walimpa ubalozi mkubwa sana, ambako ilishirikiana na Billboard Most Influential Global R&B Artist of the past 25 years American Recording ambaye anaitwa R. Kelly. Hawa ndo waliungana sasa kupitia Airtel pamoja na Billboard Influential ambao walikutana na bwana R. Kelly pamoja na Seven ambao ndio waliwakutanisha Alikiba, R. Kelly, Fally Ipupa kutoka Kongo na Ufaransa, Two Face Idibia kutoka Nigeria, Amani kutoka Kenya. Kulikuwa pia na Movezila kutoka Gabon, kuna 4x4 kutoka 4x4 kutoka Ghana na Vio kutoka Uganda, kuna JK kutoka Zambia, ambapo Alikiba pia amekuwa nominated katika Best International Act of Black Entertainment Film, ambao pia kwenye Fashion, Television and Arts Award mwaka 2009 Alikiba alikuwa nominees, lakini pia alikuwa Best East African Artist for African Music Awards mwaka 2009, lakini pia alikuwa ni mshindi wa Best Zouk and Rumba Song in Kili Music Awards mwaka 2012. Lakini mnamo tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2016 ndipo aliposign deal ya kufanya kazi na Sony Music Entertainment, ambayo baadaye aliondoka Sony mwaka 2021 baada ya kufanya nao kazi kwa zaidi ya miaka 5. Lakini pia alikuwa na best writer na pia best artist of the best collaboration song ambayo alifanya na Lady Jaydee kwa Kili Music Awards mwaka 2013. Ni mafanikio tu ya Alikiba, lakini pia alipokea ofa ya kujiunga na timu ya ambayo inajulikana vizuri kabisa, ambayo pia inasimamiwa na watu wengi, Coastal Union, na kufanya vizuri zaidi. Sasa ngoja tuzungumzie kidogo kwenye upande wa awards ama tuzo ambazo ameshawahi kuzipata. Kwa Tanzania, Tanzania Music Awards mwaka 2012 Dushelele alifanya kama ni Best Zouk na Rumba Song ambayo alishinda pia tuzo hiyo. Lakini Nainai ambayo alikuwa na Ommy Dimpoz Best Collaboration pia ilishinda. Wakati mwaka 2014 Kidela ambao alikuwa na Abdukiba kama Best Collaboration alikuwa nominated ya kufanikiwa kuishinda. Lakini Himself ilikuwa ni mwaka 2015 ambako ilikuwa ni Best Male Artist alishinda, Best Male Performer alishinda, ni msanii bora wa kiume alishinda Tanzania, performer mzuri wa kiume pia alishinda, Songwriter of the Year, mwandishi mzuri wa nyimbo wa mwaka alishinda 2015. Lakini pia hiyo hiyo mwaka 2015 kupitia wimbo wake wa Mwana ilishinda kama wimbo bora wa mwaka, lakini pia ilikuwa nominees kama video bora ya mwaka ambayo ilishinda ikiwa nominated. Lakini Afropop Song pia ilishinda na Kiboko Yangu akiwa na Mwana FA pia ilishinda kama best collaboration. Kwa hizi ni kwa upande wa Tanzania peke yake. Hizi si tuzo pekee ambazo amewahi kuzishinda Alikiba, kwa sababu tuzo zingine kama vile mwaka 2016 pia alishinda tuzo ya Best International Act ambayo pia alishinda. Nollywood and African Film Critics Awards alishinda mwaka 2016 kupitia Himself na kama favorite artist ya ambako pia alishinda pia mwaka 2016 nyimbo ya Mwana pia kama favorite song. East African TV Awards alishinda mwaka 2016 kupitia wimbo wa Aje ambako alikuwa kama best male artist, mwanamuziki bora wa kiume. Song of the Year ameshinda pia kama wimbo bora wa mwaka, na Video of the Year pia alishinda kupitia East African Television Awards. Lakini pia ASFA Awards ya Uganda mwaka 2016 ilishinda Aje kama Most Artistic East African, alishinda pia kama msanii bora wa mwaka kwa Afrika Mashariki. Aje hiyo hiyo pia ilishinda kama ni Best Fashionable Music Video in Africa, kwamba ni video bora ya fashion ambayo pia alishinda. Kuna Sound City Awards pia alishinda mwaka 2016 kupitia wimbo huo huo Aje, ambao ilikuwa imeshinda katika kitengo cha video bora ya mwaka. Tanzania Insta Awards Aje hiyo hiyo ilishinda pia, ambako ilikuwa ni top trending song ambayo yenyewe Aje ilikuwa inafuatiliwa zaidi Instagram. Best Celebrity Player Awards Uganda, kwamba ni Msanii maarufu mchezaji alishinda Alikiba pia katika Best Celebrity Player, pia alishinda tuzo hiyo mwaka 2016. Mwaka 2016 ilikuwa ni mwaka wa mafanikio sana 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 kwa Alikiba. 2016 Aje hiyo ilikuwa nominated kwa MANNA Music Award ya Ufaransa, ambako Best Artist alikuwa nominated na wimbo wa Aje. Lakini pia Best Collab ilikuwa ni nominated wimbo wa Aje, ambapo People Choice ndiyo ambayo alishinda. So ana mafanikio makubwa sana, si kitoto Alikiba, yani baadhi ya mafanikio. Lakini kuna watu wanajiuliza pia utajiri wake ni wa kiasi gani. Kwa mwaka 2021, kupitia mtandao wa Forbes, wao walimkadiria ama walikuwa waliestimate kwamba yeye ana utajiri wa jumla ya dola za Kimarekani milioni 4 na laki tano, yani jumla ya utajiri wa USA dola 4 million point five, no, dola milioni 4.5. Alikiba ameoa na ana watoto watano. Huu ni wasifu wa Alikiba kwa ufupi zaidi, hivyo umemjua kiundani zaidi Alikiba na mafanikio yake. Kama unahisi kuna kitu chochote tumekiacha kuhusu Alikiba hatujakiweka hapo, basi dondosha comment yako hapo kuandika kitu fulani hamjakizungumzia, lakini kwa uchache huu ndo wasifu wa Alikiba. Asante na karibu kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kuturn on notification ili uweze kupata updates zetu mbalimbali zinapokujia punde tu tunapoweka hewani. Kumbuka Hatua TV with you everywhere. Kama kuna chochote unakijua kuhusu Alikiba na hatujakiweza, milango iko wazi. Dondosha comment yako hapo utujuze zaidi. Asante.